Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange wa Kimambi pamoja na moja ya video ambayo ameiposti. Video hii inamuhusu FAHYMA Vanny pamoja na Paula Kajala. Video yenyewe ni kama unavyoendelea kuitazama hapo. Baada ya kuposti video hiyo, Mange alikuja akaandika moja ya caption. Caption hii imezua mjadala mkubwa, imeibua mjadala mkubwa sana baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuiandika caption hii baada ya kuposti video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo. Mange Kimambi yeye alikuja akasema kwamba kumekucha, wote wana bleach, akaweka emoji za kucheka. Huyu pinki kule cream, nasoma komenti zenu na nikapendeza. Unafiki wekeni pembeni, maana ninawajua. Unafiki wekeni pembeni. Mashabiki zake anawataka unafiki waweke pembeni, bali wazungumze nani aliyependeza kumshinda mwenzake. Hawa wote walishawahi kuwa na mahusiano na Rayvanny. Paula Kajala kwa wakati wake, FAHYMA kwa wakati wake, lakini kwa sasa Paula Kajala yuko zake kwa Marioo, lakini FAHYMA Vanny yeye alirudi kwa baba watoto wake ambaye ni Rayvanny. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali baada tu ya dada naye pia kutia maoni yake kuhusiana na hiki kinachoendelea, akidai ya kwamba nani ametokelezea kati ya wawili hao. Unafiki weka pembeni, nani amependeza kati ya FAHYMA na Paula Kajala? Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali, na wewe andika maoni yako hapo chini na sisi tutapitia hapo baadaye. Hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba FAHYMA mbona kama anashindana na Paula wakati mwenzake katulia kwenye mahusiano yake. Oh, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Paula mrembo sana, FAHYMA hamfikii, japo FAHYMA ana uzuri wake. Paula ni mrembo sana. FAHYMA hawezi kumfikia, japo FAHYMA ana uzuri wake, lakini hawezi kutoboa kwa Paula Kajala. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba FAHYMA jamani, sijui kawakosea nini watu, kila sehemu wanakikosoa. Lakini huyu akaweka Paula, akaweka emoji za makopakopa. Lakini Paula huyo bibi hapana, mashauzi kibao na ufupi wake huo, naambiwa Paula ametokelezea. Lakini huyu hapa akaja akasema FAHYMA kiboko yao bwana, mzuri sana, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Lakini Mbilikimu kila siku yeye ni mtu wa kuiga, bila Paula Mbilikimu hatoboi. Mbilikimu kila siku yeye ni mtu wa kuiga, bila Paula Mbilikimu hatoboi. Ukisoma komenti utaelewa. Paula 5 FAHYMA 1, akaweka emoji za kucheka. Paula mzuri mno jamani, Paula ni mzuri mno, ni mrembo kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mi nashangaa wanaosema oh, FAHYMA mbaya, ukiingia kwenye akaunti zao ni zaidi ya mashangazi. Akaweka emoji za kucheka. Wote wazuri, acheni kukosoa uumbaji wa Mungu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Paula kapendeza jamani, hiki kidudu muda kama umeshakiacha hivi, mke mwenzangu huyo. Lakini FAHYMA kama mzee apunguze cream. Lakini ze Paula Kajala ebu msimfananishe na huyo fupi nyundo, hawezi kumfikia hata kidogo. We Paula kapendeza, amenawili kweli kweli. Lakini huyu akaweka emoji za kulia akasema kwamba nimesoma komenti nimelia sana homeboy Rayvanny, usisome utaendelea kuumiza komenti hizi, bora asome Marioo tu, make pisi yake ndo imemwagiwa sifa nyingi sana hapa. Naambiwa Rayvanny akisoma komenti atalia sana. Marioo ndo napaswa asome komenti, make pisi yake imemwagiwa sifa nyingi sana. Ukiachana na yote, katoto ka 2000 kazuri bwana. Lakini huyu hapa akaja ka Paula kamependeza jamani. Paula nilijua tu watu watakopi msanii wetu, lakini Paula mzuri bwana. Mbilikimu hajiamini.
Mapenzi yatamuua Mbilikimu jamani, ila jamani, acha ukweli usemwe, usemwe tu. PAULA mzuri, huyu mwingine ni huruma za kibinadamu zimetumika. Komenti hii jamani, ngoja niirudia tena. Ila jamani, acha ukweli usemwe tu. PAULA ni mzuri, huyu mwingine huruma za kibinadamu zimetumika, lakini PAULA wewe, lakini PAULA ndo mzuri kweli kweli. PAULA akapendeza sana, huyu binti mzuri bwana. Lakini alafu wote wamealikwa kwa Mbugati, yani mbona pambe tu nyie. PAULA nacheka tu, ni mzuri walai. Tuache tuseme ukweli, PAULA ni mrembo. Oh, mashabiki hawa wa Mange asilimia kubwa wanadai PAULA ni mrembo, PAULA ni mzuri kweli kweli. Hebu nakusii nawe tia maoni yako. Je, baada ya kutazama video hiyo nani kapendeza? Nani ametokelezea? Mwingine blichi ya pinki, mwingine cream. Nani kapendeza jamani? Tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.